NABO'MONDA, NABO'MONDA, ah, ah, NABO'MONDA, ah, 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 ah. Okay, ni time nyingine ambayo tunakutana katika familia ya GA Power TV kwa ajili ya kupata updates, taarifa na kila kitu ambacho kinaendelea katika kila kona ya dunia. Langu jina ni Shami Blessed One, Queen of GA Power TV. Tayari nimekuletea kile ambacho kimemake headline katika vichwa vya habari au katika kurasa za mitandao ya kijamii wiki hii. Ebana, shout out kwake msanii wa Afro East Flavor. Wengi wanapenda kumuita Simba, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Bin Justin Ks. Itakuwa ni swali lako kubwa sana ambalo limekufanya ujiulize kwamba imekuwaje Shami leo ameanza na kuimba. Kuimba nyimbo yenyewe sijui lugha yake vizuri jamani, nimeimba kidogo tu kutokana na the way ambavyo nimefeel kitu ambacho kimeweza kutokea hapa karibuni. Bwana, hiyo nyimbo niliyoimba inakwenda kwa jina la NABO'MONDA, ambayo NABO'MONDA ni nyimbo ya msanii wa Afro East Flavor ambaye anaitwa Bin Justin Ks. Nyimbo hiyo bwana imeweza kufanya vizuri na kuweza kupewa shavu miongoni mwa media kubwa sana Afrika, hapa nikiongelea Wasafi TV, ambapo nyimbo hiyo aliweza kuiedit. Lengo kubwa la content ile lilikuwa ni kuonyesha maisha ya Kiafrika, lakini katika kuonyesha maisha ya Kiafrika basi nyimbo ya Bin Justin ndio ikatumika kama background katika video ile. Sasa just imagine, Tanzania kuna nyimbo nyingi sana ambazo ni za kikabila, lakini pia kuna nchi za tofauti tofauti pia ambazo zina nyimbo za kikabila ambazo zinajulikana. Yaani kuna nyimbo nyingi sana ambazo watu wengi walihisi labda zingewekwa, lakini finally imeweza kutumika nyimbo ya Bin Justin Ks NABO'MONDA, ikionyeshea kama uhalisia wa nyimbo, uhalisia wa maisha na uhalisia wa Waafrika ambao imeweza kutumika. Na nimeenda kupitia comment sasa, nimekuja kugundua kwamba Wabembe wako wengi wengi wengi, kwa sababu Bin Justin aliimba nyimbo hiyo yenye asili ya Kibembe, na ukienda kwenye comments I say nimekuja mpaka nime feel something kwamba kitu kizuri kimefanyika, lakini pia mcheza kwao hutunzwa. Kwamba Bin Justin aliimba nyimbo yenye mahadhi ya Kiafrika, yani nyimbo ya kwao ya Kibembe, lakini ni Mwafrika. Kwa hiyo baada ya kuweza kuimba kile kitu na watu wamekuja kukipokea, finally baada ya nyimbo hiyo kufanya vizuri, imeweza kutumika katika kutengenezewa content katika page ya Wasafi TV, ambayo ni page ambayo inafuatiliwa zaidi na zaidi Afrika. Basi nimekuja kuona kuna listi kubwa ya Wabembe wengi sana ambao wanafuatilia nyimbo zao. Shout out kwake Bin Justin Ks kwa kuweza kutoa chupa kali sana ambayo limeweza kukubalika worldwide, na mimi naamini ya kwamba si Bin Justin peke yake bali kutakuwa na wasanii wengine wengi ambao watazidi kuimba vizuri, na mwisho wa siku nyimbo zao tutakuja kuzisikia katika channels zinazofanya vizuri zaidi duniani. Pongezi kwake Bin Justin Ks kwa nyimbo yake ya NABO'MONDA, ambapo ni kati ya ngoma ambazo zimeweza kumfanya Bin Justin kuzidi kujulikana na kuzidi kufanya vizuri zaidi duniani kote. Na nyimbo hiyo NABO'MONDA iliimbwa kwa lugha ya Kibembe, na hadi sasa ngoma hiyo imeshafikisha 109K views ndani ya mwezi huu mmoja tu. Yani ndani ya mwezi ameshafikisha views 109K ambao ameweza kuiview nyimbo yake hiyo. Lakini pia kuna videos zilikuwa zina trend, zinasambaa, nyimbo ikipigwa kwenye maharusi, kwenye wapi, watu wanacheza, watu wanafanya nini. Yani ni nyimbo ambayo imeenda viral zaidi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kupiga na story na Bin Justin kuweza kujua amefeel vipi, amefeel aje kwa kitu kama hichi kuweza kutokea katika maisha yake, kwamba one day tuje tutegemee vitu vizuri zaidi, kwamba mimi nizidi kuwa encourage au nizidi kuwashauri tu wasanii wa Afro East Flavor kwamba kila kitu kinawezekana, na next year tutategemea kusikia collab nzuri kutoka kwa wasanii wa Afro East Flavor pamoja na wasanii wengine, lakini pia tutasikia taarifa nzuri na kila kitu kizuri hopefully kitakwenda kutokea mwaka huo. Hii ni GA Power TV na mimi ni Shami, kwa sasa na sign out. Kwa heri.